Wanamsema yeye.
Mti wenye matunda upigwa mawe. Mwakinyo unajua Mwakinyo akai Tanga mjini. Unafahamu swala hilo?
Interior wa London.
Mwakinyo amejitenga. Ana kidunia chake. Sawa? Dunia yake ipo karibu na ufukwe. You know what I'm saying? Wewe kama kazi yako kuvua, unaendaje kuchimbia nguzo ya umeme? Hivi uvuvi na nguzo ya umeme wapi na wapi? Wewe fundi TANESCO?
Vitengo vya watu.
Eh? Yaani wewe kazi yako ni saa 10 na kwanza mimi nashangaa deep watu wanaingia saa 10, saa 11. Angesema naingia deep saa 11, saa 10 sawa. Sawa, unaingia deep. Kazi yako ni kuvua. Naza nini?
Sikakutana nazo barabarani njiani.
Yaani mimi ninaenda kazini. Kwa mfano labda ninaenda posta kazini kwangu. Sawa? Nimekuta samaki pale feri wamemwagika. Mimi nini samaki?
Sasa mtu kawaangusha tu.
Wamewagika?
Mimi nisikize basi, naenda kazini, niko smart kwenda kazini.
Ah, okay, sawa.
Yaani nimepiga suti, kaunda, nimepiga miwani kama hivi. Niko yani niko na briefcase yangu. Alafu nimekuta samaki wanne tu wamedondoka pale chini. Sijui wa jana au wa juzi. Mimi kazi yangu ni kuokota samaki au kazi yangu mimi ni kuangalia time kuwahi kazini?
Kuangalia time kwenda kazini.
Samaki wa nini? Kama nimeweka mtego.
Sana
Wanakwambia sawa, lakini shida ni
Nisikilize baba. Usinipigie kelele baba. Swali langu mwenyewe hapa. Naenda feri. Kwa mfano naenda ofisini pale, ofisi ardhi. Siko feri. Au ofisi haiko posta, iko feri hapa hapa kabla posta hapa hapa katikati hapa.
mwanzo
Kabla mahakama hii. Iko hapa ofisi ardhi. Ndio? Kabla sijafika kwenye ofisi ya ardhi, hii geti ya Ikulu hapa, njia ya Ikulu hapa, nimekuta samaki watatu tu au wanne.
njia Barack Obama.
Sio boti mzima, samaki watatu tu, chewa, tasi na mkunga. Mimi nimeshapiga suti na wahi kazini. Kazi ya kwangu mimi pale ni kuokota samaki, nikakaange kazini au niwahi kazini.
Wai kazini. Kwa maana hiyo manager unataka kusema kwamba huenda labda dogo katumwa.
Dogo kakosea. Mimi siwezi kusema ametumwa, ila kakosea. Unajua kabisa Mwakinyo nyumba, unajua watu wanashindwa kabla hujapita nyumba ya Dingano, details zake ni nini?
Na okay.
Nyumba ya Dingano ukipita kuna mbwa wakali. Umeshaandikwa pale Dingano kuna mbwa wakali. Kimwanga Diamond Platnumz maisha ya kimaskini, Harmonize maisha ya kimaskini, akina Mwijaku maisha ya kimaskini, akina Baba Levo maisha ya chini kabisa. Ukimfuatilia Mwakinyo naye maisha ya down kabisa. Kajitoa chini kajileta juzi. Hivi wewe unaanzaje kuokota nazi saa 11 asubuhi kwenye fence za watu?
Nazi sita.
Nazi, kwa sababu mimi yashanitokea hayo, ndio maana nimekuuliza unaanzaje kuokota nazi kwenye, unajua blaza, kuna mitaa hata ukiinama tu unaweza ukapigwa bomba.
Inshallah.
Yaani ukiinama unaonekana, yaani kuna mitaa hawajazoea mtu kuinama chini. Yaani ukiinama chini watu wanaona kama watu wa silaha wanakutia bomba juu kwa juu kwako. Hujaona ile umekaa na mtu kama mtu anaingia kwenye koti hivi.
Yeah.
Kumbe anatoa pesa. Wewe kama anatoa bomba mwenzako anakushuti. Hujaona hiyo kuna mipango ya hela. Yaani kuna mipango ya hela, uruhusiwi mkono kuingia mfukoni wala mikono ikae kama mmoja. Kitendo cha hapa tu watu wanajua kabisa watu wa bomba watu wanakumaliza. Saa 11 asubuhi unaenda kuokota nazi 6 zilizopangwa. Wewe hujashtuka. Mwakinyo hana maadui wengi sana kwenye nchi. Mwakinyo na ndo maana anafuga mbwa na walinzi tofauti tofauti kiusalama wako yeye. Wewe unapita kwenye fence ya Mwakinyo unaokota nazi 6 ambazo yule dogo nimemsikiliza anaongea kabisa nazi imepangwa 6. Wewe hivyo jiulize, umepita kwenye nyumba ya mtu umekuta maburunguti ya pesa yamepangwa 1 2 3 4 5 6. Kwenye fence ya mtu pesa zimepangwa. Wewe unapata ujasiri gani wewe wa kuokota zile pesa? Kariakoo pale hujawahi kuokota pesa ujue. Kwenye mipango ya hela hapo Kariakoo watu pale watu wanakesha asubuhi, mchana, jioni. Kwenye nyumba ya watu iko siriri zimepangwa pesa.
Kwenye msitu wa Mwakinyo.
Wewe unaokota 1 2 na unavyookota pale unaenda kule kwenye hela kule kule. Yaani wewe umeshatega mitego, wewe umekaa shamba? Mimi nimekaa shamba. Kuna mitego ile ambayo unatega dea, tondole, vituku, wewe wajui hizo shore au sio bana?
Shorwe.
Wanasema kisenge, kisinge sijui, tondole yule mwenye kofia yule.
Anakula mabibo, korosho kwetu kule. Au sio bana? Kerengende, unajua kerengende? Kerengende. Kerengende ipo kama bata vile.
Na Kipalananda
Kiparananda ndege fulani hivi, mjinga mjinga fulani hivi. Ukimwekea mtego anaingia hapo hapo, ndio maana wenzake wote, yani yule ndio chambo. Akiingia na wenzake wote wenye akili wanaingia hapo hapo. Umesoma? Unamwekea mtama ndege. Kwa hiyo anadokoa doko doko, kwa anakuja doko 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 doko, anakuja hadi kwenye boba. Unajua boba wewe? Boba. Yaani unaweka mti hivi, afu una kamba ndefu hadi kule, afu unaweka unga hapa, mchele mwingi, wanajaa pale kibao, alafu unavuta, unavovuta pale mwingine anapiga la kichwa, mwingine mbavu, mwingine anafyatua miguu, anatengua miguu.
na wanavuta na unga
Wanaoruka waruka, wanaobaki wanabaki. Kwa hiyo kwenye 10 au kwenye 20 wanaruka wawili tu, wengine wote mboga. Ushansoma? Ushanyelewa mwanangu hapo? Kwa hiyo sasa twende mbele, twende nyuma. Tuache kuinama kwenye majumba ya watu.
Dingano watu wanakuambia kwamba Mwakinyo anajisikia.
Lazima ajisikie sana hela. Mbona Diamond ajisikie? Mbona Harmonize ajisikie? Mbona Alikiba ajisikie? Wewe ukishakuwa na pesa lazima ujisikie babu. Mimi nitaacha kuvimba.
Wanakuambia inakuwaje watu wote wanamsema yeye tu, wanamsakama yeye tu.
mtaani kote,
Sasa wenyewe anasema mti.
Mtaani kote yeye, hadi majirani wake, ina maana kwamba hawampendi hadi majirani na
Wewe unapita kufanya?
lakini meneja
Umeshaambiwa hapa mbwa wakali. Unapita kufanya nini?
ndio kujeruhi na visu na mbwa. So hata ubinadamu umekosa.
Mbwa Mwakinyo mmoja kama mbwa wa Chief Godlove. Ulimi peke yake kama kichwa changu hichi. Mbwa Mwakinyo. Wewe ushaona mbwa Mwakinyo kama kuona?
Alionyesha tu kwamba
Hivi wewe mbwa Mwakinyo yule mmoja angemvamia yule mtoto angekuwa hai yule. Sio dogo tu. Vile vipande vya mbwa wa Mwakinyo vile. Anasema wanne walimvamia. No, walimvamia 6. Wanne wakaondoka. Wawili wakabakia. Mbwa Mwakinyo mmoja tu akikuvamia wewe huna maisha.
German Shepherd
Wewe mbwa rafiki yangu mdomo ueleweke, ni mdomo kuanzia mwisho wa sikio mpaka mwisho wa sikio, huu ndio mdomo. Umesoma sijui? Yule mbwa peke yake tu, mimi hapa akisha gadi hapa, imeisha hiyo. Yule dogo muongo, ni mtu ovyo kabisa mtoto. Yale majeruhi aliyoyapata sio ya mbwa. Wewe unakijua kisu? Yaani Mwakinyo bondia, si ngumi moja tu wewe tunakuzika kesho. Achukue kisu cha nini? Mimi sawa nitachukua kisu. Lakini Mwakinyo light moja tu anatengua kiuno pamoja na meno yako chali, kesho tunakuzika. Kwa nini akachukua kisu ndani? Mbwa atoshi. Na kwa nini akuletea mbwa? Yeye atoshi. Wale mbwa wangemgusa yule dogo tu, basi ingekuwa hii hapa tungesema nini, hinna lillahi wa hinna rajun, si ndio? Wale mbwa.
msiba mzito
Wale mbwa ndugu yangu, usiombe kukutana nao. Na ndio maana wale mbwa wanalindwa, wanafungwa minyororo ambayo wewe hujawahi kuiona, wanawekwa kwenye mizizi ambayo wewe hujawahi kuona, wanafunguliwa sehemu nyeti kwamba huu ni muda kweli. Na maana Chief Godlove wale watu wale mbwa wake anatembea nao kwenye magari, hawaachi tu ovyo ovyo, ni wana hatari wale, wana sumu. Kucha moja tu zile wewe upone ndugu yangu, meno yake kikung'ana wewe upone ndugu yangu. Wewe ushangatwa meno ya mbwa wewe. Ukimng'ata mwenzako tu meno ya binadamu, shida hiyo, tetanus. Je, mbwa? Kwa hiyo yule dogo anatakiwa aongee ukweli kwenye media. Alivyoviongea vyote ni vitu vya hovyo kabisa.
au kapangwa.
Inawezekana kapangwa, sijui, lakini ninachokizungumza mimi, kama Mwakinyo angechukua iko kisu iko sawa bana, basi yule angemwacha mifupa tu, angetoa nyama steki zile zote angempa mbwa zake.
Watu wanasema kwamba kwa nafasi ya ubondia Hassan Mwakinyo, kwa hiki ambacho kimetokea ni kama vile yani jina Mwakinyo lishachafuka tayari.
Sasa Mwakinyo ni bondia namba 1 Afrika Mashariki. No, bondia namba 1 Afrika mzima. Ehe. Brand imeshuka vipi? Kwa yule kibaka mzoefu.
Wameichafua
Yule kibaka.
wananchi wanakuambia
Usiende kwa wananchi.
polisi wamhamishe hapo anapokaa kwa sababu watakuja kumfanya kitu kibaya nyumbani.
Yeye Mwakinyo kumhamisha pale kwenye lile kasri kwenye gorofa lake ni kitu ambacho hakiwezekani. Mwakinyo lile, hebu sikiza niwaambie, leo niwafungue kitu kimoja. Mwakinyo anakaa katikati ya shamba.
katika msitu
Katikati ya msitu. Na nyumba yenyewe ipo kwenye msitu. Yaani ile gorofa bado lipo kwenye msitu. Ukitoka kwenye lile gorofa ukachume ndizi, machungwa, si ndio bana? Yeye unatoka hapa mpaka feri.
kama kilomita ngapi?
Si unaelewa sijui?
Yule mwamba amejitenga, hataki kuishi na sasa nyinyi ndio yaani yule mwamba amejitenga nje ya jiji, wao ndio wamemfuata. Akishuka kwenye gorofa lile, akitembea na kachume ndimu, nyile samaki. Ule mdimu uliokuwepo huko na gorofa.
Ala.
Alafu unakuja kuniambia mimi sijui nini, sijui kufanya sijui nini. Mwakinyo anaishi katikati ya msitu. Umeenda kufanya nini? Ufukwe huu hapa, msitu huu hapa. Wewe umeenda unaenda kuchimbia nguzo za umeme. Nguzo za umeme zinachimbiwa bichi. Eti babu, kuna nguzo za umeme zinachimbiwa bichi? Eh?
Hapana.
Wale wamepangwa kumchafua Mwakinyo. Nimesema sio? Yaani Mwakinyo talent aliyokuwa nayo, jina alilokuwa nalo, ile takataka sasa angeipiga ngumi moja na angeitupia bichi huko, tungeokota siku iko wapi sijui huko. Feli tunaiona inaibuka ibuka hiyo. Kwa hiyo tuheshimu brand za watu wanavyozitafuta. Sawa? Yule dogo anatakiwa aulizwe, aongee ukweli. Mwakinyo hajamletea mbwa. Mbwa Mwakinyo hawatokitoki nje kama unavyoona mbwa wengine, mbwa koko. Sawa? Mwakinyo mbwa wake anawatia kwenye gari, anawapeleka beach, anawaogesha. Akitoka nao hapo anarudisha nyumbani. Mbwa Mwakinyo hajawahi kuonekana street hata siku moja. Ehe, wewe unapitaje kwenye fence ya mtu unaokota nazi? Hata kama tufanye mnazi wa Mwakinyo, sawa? Lakini upo kwenye fence ya Mwakinyo. Maana yake wewe ni mwizi.
Nazi zinaangukia kwenye fence ya Mwakinyo.
Maana yake wewe ni mwizi. Na mtu kama umeona kabisa ameenda kukaa shamba huko, ujue kabisa amekimbia watu.
Amejipanga.
Sasa wewe kibaka mzoefu ukitokea tu tena, hata hivyo mbona yule hajamfanya kitu kibaya yule? Yaani yule kama Mwakinyo kweli angemkamata yule. Yule amekamata na wezi wenzake tu vibaka vibaka mzoefu. Mwakinyo mpaka aje kukamata wewe, yaani atoke kwenye gorofa lake mpaka afike kwenye fence yake hiyo. Wewe ushakimbia muda mbali.